السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا Muhammad خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إلى آخر الآية. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nasaha ambayo leo tutaizungumza ni maneno yaliyozungumzwa na baadhi ya hukama, na baadhi yao wanayanasibisha kwa Imam Shafi'i. Nasaha hii inasema kwamba ayyamuna khamsa: yaumul mafqud wa yaumul mashhud wa yaumul mawrud wa yaumul maw'ud wa yaumul mamdud. Ayyamuna khamsatun, siku zetu ni tano. Yani ulimwengu huu tunaoishi, wanadamu wanaishi siku tano. Siku ya kwanza inaitwa al-yawmul mafqud. Yawmul mafqud huwa al-yawm alladhi madha wa lan ya'ud. Hii ni siku ambayo imepita na haitarudi tena. Yawmul mafqud ni jana ambayo uliishi au siku ya nyuma iliyopita, na siku hii ndiyo ishakuponyoka wewe mwanadamu, hutaonana nayo tena. Na kila siku ambayo mwanadamu ishapita kwake, siku alipoamka alfajiri yake ilizungumza na huyo mwanadamu, ikamwambia: ibn Adam, ana khalqun jadid wa ana ala amalika shahid, ightanim minni fa inni la a'udu ila yawm al-qiyamah. Alfajiri unayoamka wewe mwanadamu umeipata siku ile, inakwambia mimi ni siku nyingine, khalqun jadid, ni kiumbe kingine, tunaonana leo mimi na wewe. Wa ana ala amalika shahid, na matendo yako utakayofanya mimi nitakuwa shahidi. Ightanim minni, chukua zawadi kutoka kwangu, yani nifaidi mimi kwa kufanya mema. Fa inni la a'udu ila yawm al-qiyama, mimi nikishaachana na wewe sirudi tena mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo hii ni siku ya kwanza ambayo ni yaumul mafqud. Na ni siku ngapi ambazo mimi na wewe tayari zimetupita? Na jambo ambalo linasikitisha, si siku moja, bali ni ayyam mafquda, miaka ambayo tayari wewe ishakupita siku hizi, na hujali kupita na hizi siku wala huna habari. Shairi anasema: analhu wa ayyamuna tadhhabu wa nal'abu wal mautu la yal'abu, ajibtu lidhi la'ibin qad laha ajibtu wa ma li la a'jabu, ayalhu man nafsuhu tamutu wa manziluhu yakhlubu, nara al-layla wan nahara yatlubuna falam nadri ayyahuma aqlabu, ahata al-jadi.
Kila siku tunauona usiku na mchana unatufukuza mbio, fala nadri ayyuhuma atyab, yani unashindwa kujua usiku na mchana upi ulio na kasi zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathithan, unatoka mchana unakuja usiku, usiku unakuja, unapishana kwa muda wa haraka kweli kweli. Ahata al-jadidani bina, usiku na mchana hivi vyote vimetuzunguka. Falaisa lana anhuma mahrab, hatuna kwa kukimbilia. Masaa yanakwenda yanamaliza umri wako, siku zako zinapita na wewe huna habari. Kwa hivyo hii ni siku ya kwanza ya yaumul mafqud, siku ambayo imekupita. Siku ya pili yaumul mashhud. Yaumul mashhud huwa al-yawm alladhi anta fihi, ni siku ulionayo, ule muda uliopata uko nao, ndio yaumul mashhud. Na siku hii inakwambia wewe mwanadamu, tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Yani umebahatika kwamba una muda, una siku hii ambayo uko nayo. Kwa hivyo chukua zawadi ya uchamungu, fa innaka la tadri, kwa sababu wewe hujui, idha janna laylun, unapoingia usiku, hal taishu ila alfajr, je, waweza kupata wakati wa alfajiri? Kila mmoja wetu hapa hana yakini ya kwamba yeye usiku ukiingia ataamka siku ya pili. Kwa hivyo ule muda ulionao unautumia, kwa sababu huna ahadi na muda wa mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Hii ni siku ya pili, yaumul mashhur. Alafu siku ya tatu yaumul mawrud. Yaumul mawrud huwa al-ghad al-majhul. Yaumul mawrud ni siku ya kesho ambayo haijulikani. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna anayejua siku ya kesho aina yakun, kwamba wewe utakuwa wapi. Mwanadamu anajua leo, lakini kesho hajui kwamba ni siku gani atakuwa ni nani yeye. Kwa hivyo linalotakikana kwa mwanadamu ni kwamba yeye autumie muda alionao, asihesabu muda wa mbele ambao unakuja. Alafu siku ya nne, yaumul maw'ud. Yaumul maw'ud huwa yaumu liqa'illah, hii ni siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin. Yaumul maw'ud ni siku ya maagano. Maagano na nani? Maagano na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwanadamu aliyeko ulimwenguni anaishi ulimwengu hapa, lakini kuna siku ambayo yeye ataondoka, na siku hiyo ni ahadi. Kila aliye na roho, aliye na uhai, lazima aondoke katika ulimwengu huu kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku hii hakuna anayejua, hakuna anayejua siku yake ya kuondoka ulimwenguni, muda ni saa ngapi, ni siri baina ya Allah na kiumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika mauti, ni lazima kila kiumbe aonje mauti. Mwanadamu hata kaishi umri alfun alfain, iwe umri mrefu miaka 2000, lakini lazima akutane na mauti, lazima aondoke siku hiyo, lazima itafika, ni ahadi kuondoka. Na siku hii atakutana nayo mwanadamu kwa hali yoyote aliyo, ima awe ni mgonjwa, awe ni mzima, awe ni mzee, awe ni kijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipanga hii siku, na inapofika mwanadamu hana maarifa mengine ila ni kuondoka katika ulimwengu.
Chochote ambacho kitatiwa katika kinywa chake hakipiti. Anazungukwa na watu wake wanaompenda. Kila aliyekuwa mbali anakuja karibu, kwa sababu hali yake imekuwa mbaya. Wanamzunguka na kila mmoja anauliza, man raq, daktari gani aliye mzuri wa kumwagua huyu? Nani atakayemwinua, atakayemponesha? Lakini pamoja na masala hayo, hakuna ambaye ana ujuzi na nguvu ya kuweza kumzuia huyo mwanadamu roho yake isitoke. Waqila man raq wa dhanna annahu alfiraq, na yeye muda ule ana uhakika kwamba anaondoka ulimwenguni, umefika muda wake, na dalili anaziona kwa sababu macho yake anaona kila ambacho kilikuwa hakionekana. Yara alghaiba mashhuda, anaona malaika, anaona moto, anaona janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapofika muda huu hufunguliwa mlango ambao mwanadamu anaona mahali anapokwenda. Ikiwa ni mtu mwema, anaona moto ambao ni adhabu, mateso ambayo mwanadamu atakabiliana nayo. Alafu baadaye unafungwa ule mlango, unafunguliwa mlango wa pili, anaona pepo na sampuli ya neema ambazo mwanadamu atakwenda kukaa pale. Anaambiwa hapa ndiyo maskani yako, bahati yako, lau usingefanya mema basi ungelikwenda kule kwingine ulikokuona. Kwa hivyo hii ni siku ambayo mwanadamu ni lazima akutane nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha al-insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Mwanadamu mbio zake zote, safari yake inamalizikia siku hii, yaumul maw'ud. Alafu siku ya tano na ya mwisho ni yaumul mamdud. Yaumul mamdud hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga, ni siku maalum, atawafufua binadamu wote waliokuwa wamezikwa katika ardhi. Aliyekuwa hai atakuwa amekufa baada ya Israfil kuweza kuvuzia lile parapanda kwa mara ya kwanza. Yauma yunfakhu fi sur fatatuna afwaja fasaiqa man fi samawati wal ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku hii ni siku ameipanga maalum ya hisabu, kila mwanadamu atalipwa alilofanya ulimwenguni, na siku hii hakuna siku nyingine baadaye. Ni siku ambayo haina mwisho tena. Imma mwanadamu awe amevuka mtihani siku hiyo, aingie peponi abadal abidin, maisha yake ya kuendelea katika janna, ama iwe ameferi aende motoni, abaki maisha na milele abadal abidin. Kwa hivyo hii ni yaumul mamdud. Hizi siku tano ndio siku ambazo mwanadamu lazima azipitie katika ulimwengu wake: yaumul mafqud, yaumul mashhur, yaumul mawrud, yaumul maw'ud wa yaumul mamdud. Kwa hivyo mwanadamu huu ndio umri wake, lakini jambo ambalo mwanadamu hajaligundua ni kwamba umri wa mwanadamu uko mara mbili. Umri unagawanyika mara mbili, kuna umrun haqiqiyun wa umrun zamani. Kuna umri ambao ni umri kweli na kuna umri ambao ni wa kuhesabu tu. Umri ambao wewe unahesabu lakini si umri, wala umri huo hauna manufaa yote na wewe. Umri huu ni umri tulionao sisi wanadamu, miaka tunayohesabu. Hivi tumeingia mwaka mwingine, kila mmoja anahesabu amevuka mwaka mwingine, ameongeza miaka yake. Kuna wale wanaosherehekea mwaka mpya ambao wameuona. Huu ni umri ambao ni umri bandia tu, umri ambao hauna faida, ile miaka unahesabu. Lakini umri ambao ni kweli na ni umri thamani kwako ni umri gani? Ule umri ambao wewe waufanyia kazi, umrun Sababu aliutumia katika amal salih. Na ndio mara nyingi tunazungumza, mwanadamu atakuja juta siku ya Kiyama, aseme ya laitani qaddamtu lihayati, lau ningelijua ningeutumia umri wangu vizuri sana, ningeufanyia kazi umri wangu. Lakini majuto haya si kwamba yeye hakutumia umri, aliutumia vizuri, alifanya mengi, lakini hakutumia katika mambo mema. Bwana mmoja alikwenda kumtembelea ndugu yake katika makaburi. Baada ya ziara alipumzika chini ya kivuli, akachukuliwa na usingizi. Yule ndugu yake akamjia usingizini. Yule bwana kabla usingizi haujamchukua, alipokwenda pale alisali rakaa zake mbili. Alipomaliza rakaa mbili kupumzika, alichukuliwa kidogo na usingizi. Rafiki yake alipokuja katika ndoto usingizini pale, akamwambia innakum ta'maluna wala ta'lamun, nasikitika sana, nyinyi mnafanya mambo mengi duniani lakini hamjui siri yake, hamjui faida yake. Wa nahnu na'lam wala na'mal, huku tuliko sisi tumegundua mengi siri ambazo ilikuwa hatuzijui, lakini hatuna nafasi na muda wa kufanya amali. Akamwambia zile raka mbili ulizozisali, natamani mimi lau ningeandikiwa katika daftari yangu khairun min ad-dunya wa ma fiha, lau nitabahatika zile thawabu za raka mbili niandikiwe mimi, basi ni bora kwangu mimi kuliko kupata ulimwengu na vilivyomo ndani vyote. Kumaanisha bwana aligundua kwamba thamani ya umri wa mtu ule wakati wake wa kufanya mema. Kwa hivyo ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, tukiwa tuna nafasi na muda katika uhai tunaoishi, tujaribu muda wetu kuutumia vyema, kwa sababu umri ukishamalizika ndio umepata hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asr innal insana lafi khusr. Kwa hivyo ujaribu.